Yes, bwana, kutoka Tunisia, wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wamewasili, na kubwa zaidi tunaelewa ya kwamba ni mchezo wa marejeano kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Sfaxien ambao unatarajiwa kupigwa siku ya tarehe 5 pale Tunisia. Bwana, Simba wamewasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa nchini Tunisia na tumeona vile ambavyo wamekutana nacho airport. Mashabiki wamewafuata airport wekundu wa Msimbazi.
Mashabiki wameandamana na hichi kitu kilikuwa kinajulikana kabisa kwamba kitakuja kutokea. Ndio maana CAF wakaamua kutoa adhabu ya kukaa mita 200 kusogelea eneo la tukio ikiwa timu pinzani imetua kucheza na timu hiyo Sfaxien pale Tunisia. Lakini utaratibu umekuwa kinyume na utofauti kama vile ambavyo watu tunadhani. Wamesogea, wameandamana, na sio hapa tu, nadhani wewe mwenyewe unaweza ukaona wamesogea hadi hoteli ambayo Simba wanabidi wafikie. Kwa ripoti ambayo unamuona hapo scouting anashindwa cha kufanya na maaskari waonekana kama wamekuwa wamedelay hivi kulisimamia hili jambo liende sawa sawa. Kwa hiyo Sfaxien wanabidi wajiangalia wao wenyewe, wanaweza wakafungiwa asishiriki ya mashindano moja kwa moja. Kama hapo unavyoweza kuona wachezaji wakiwa wanataharuki ya huku na huku, wanajitahidi kufanya chochote kitu ili mradi kwa himiza. Kama hapo unavyoweza kumuona kocha Fadlu Davids anawaambia wachezaji wake waweze kutulia. Hii ni hali ya kawaida, yeye kashacheza sana nchi za Waarabu na amefundisha nchi za Waarabu, anawajua vurugu za Waarabu jinsi walivyo. Kwa hiyo huu ni ukiukwaji wa sheria, lakini ni kama wanabagua hivi ubaguzi, kwa sababu hichi kitu wanachokifanya ni sio kizuri. Unakuja mwenzako anakuja kucheza na wewe unambagua. Kwa hiyo ili jambo si sawa wanavyofanya, wanabidi wajiangalie kwa utaratibu.
Lakini ukiangalia hata wekundu wa Msimbazi Simba sio kama timu ambayo inaogopa sana hizi pressure ambazo wanapewa wakienda katika mataifa ya Kiarabu. Ukumbuke ya kwamba Simba alicheza mchezo mgumu mno mwaka jana, hatua ambayo iliwapeleka katika mechi za makundi kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Al Hilal Tripoli. Moja kati ya mchezo ambao Simba walipata pressure kubwa sana wakiwa uwanjani kutoka kwa mashabiki wa Al Hilal Tripoli. Na hiki sio jambo geni sana kwa Simba kutokana na ukubwa wao na vile ambavyo wameshacheza michuano mingi ndani ya Afrika. Hili sio jambo la kushtua kwao. Wanajua fitna ambazo wangeenda kukutana nazo Tunisia kutokana na mchezo wa kwanza ambao ulifanyika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ukumbuke mchezo ule ulivyomalizika, mashabiki wa Sfaxien ya Tunisia waliahidi kwenda kulipiza kisasi kwa kile walichoona wamefanyiwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Na alisema
Kwa hiyo Simba waliondoka Tanzania wakiwa wanatarajia na wakiwa wanajua kabisa wataenda kukutana na vipingamizi Tunisia. Japokuwa ya kwamba mashabiki wa Sfaxien wamefungiwa kuingia katika mchezo wa Sfaxien dhidi ya Simba ambao utapigwa siku ya tarehe 5, lakini walijua ya kwamba watakutana na vikwazo kuanzia airport, lakini pia hata katika sehemu ambao watafikia wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo hilo ukiliangalia mashabiki vile ambavyo wameanza kureact kwa Simba Tunisia, inaonyesha kabisa mashabiki bado wana kisasi na wataka walipize kisasi, japokuwa wamefungiwa kuingia uwanjani, lakini nje ya uwanja Simba hawatakutana na mazingira mepesi.
Mepesi. Kama unavyoweza kuona nchi ya Waarabu ilifika ya kwanza kutokea Libya, Tripoli walichokifanya, na wakasema wataahidi wakicheza na Simba lazima chochote kitokee, na vurugu zilianzia toka kule Libya ambapo mapokezi gari ilichelewa kuja mpaka wakawa na troti taratibu gari liweze kuwakuta mbele. Ile kwanza inahatarisha usalama wa wachezaji pia na benchi la ufundi nzima ambalo limesafiri kuelekea nchi humo kwa ajili ya mashindano hayo. Kwa hiyo wanabidi wenyewe waangalie kwamba security ya kule ina changamoto sana, kuna vitendo vya ovyo sana ambavyo wanavyofanyiwa ili mradi waonekane Waarabu wanajua sana mpira kushinda timu ambazo athiri ya watu weusi wamejaa katika timu hizo. Kwa hiyo Wanachotaka kupaswa sasa hivi CAF kuliangalia hili swala kwa umakini zaidi, kwamba nchi za Kiarabu zinakuwa hazina nidhamu ya kumheshimu mpinzani wao ambavyo wanafika na mpinzani wao wanaocheza, lakini anashindwa kuwaheshimu wachezaji ambao wanacheza wenye rangi nyeusi. Hivyo wanajiona wao ndo kila kitu, wana haki, wanamaliza. Na kama unavyoweza kushuhudia Al Ahly ikiwa ni timu ya Misri, ni Waarabu hawa, wanaona kabisa hao ndo kila kitu. Ukiangalia timu inayofuata Wydad Casablanca ni Waarabu. Kwa hiyo wanaona kwamba sisi ndo kila kitu.
Mpira wa Afrika wanauweza kwa engo zote.
Yani wanaona kwamba sisi ndo kila kitu tunaweza tukafanya. Hili jambo sio sahihi na sio la kweli. Ndio maana hata ukiona katika nchi za Marekani wanajua kabisa pato kubwa linaloingizwa katika nchi ya Marekani linategemea na watu weusi, na watu weusi ndio inaibeba Marekani. Ndio maana wanakwambia no room for racism. Kwa hiyo wana maana kubwa sana kuupinga ubaguzi, japo unaendelea chini chini. Ni sio rahisi kuupinga wote, lakini sasa kwa Afrika imekuwa ni too much kwa mambo ambayo yanaendelea. Na kama ukijua kwamba ni Afrika inaendelea, utaangalia tu kwenye mashindano ya CAF Award wanachukua wachezaji gani kutoka Europe wanaochezea wachezaji wenye asili ya Afrika wanaochezea Europe vilabu vikubwa. Utashangaa kina Mbwana Samatta, wakina nani Lookman, Sadio Mane, wote ni rangi nyeusi ndo wanaibeba Afrika, wanaitangaza. Lakini huwezi ukamkuta Mohamed Salah yupo pale anashindana anachukua, huwezi kumkuta kwa sababu kuna vigezo anavikosa yeye. Kama Ashraf Hakimi huwezi kumkuta anashindana katika tuzo hizi kubwa kwa sababu wanashindwa kukizi vigezo. Kwa hiyo Simba wanachofanyiwa sisi ni kama wanaikumbusha CAF, wanabidi wafanye kila kinachowezekana ili mradi kurekebisha ili swala ambalo kubwa limekuwa gumzo katika nchi za Afrika. Tunateswa watu wenye asili ya rangi nyeusi, hususan wachezaji wananyanyaswa.
Mnateswa au mnanyanyaswa? Wewe unakubaliji vipi kunyanyaswa?
Sasa we unajua kuna muda mwingine ukishakuwa kwenye 18 za mtu au ukishakuwa kwenye ardhi ya mtu lazima ufuate utaratibu ambao unataka wewe, ili mradi urudi nchini kwako. Sasa ulalamike ukiwa upo nchini kwako.
Na ndio maana hata ukiangalia shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF wameweza kuipiga ban vaccine kwa sababu walijua ya kwamba Simba ikienda kule ingekutana na vikwazo vingi sana, kama ambavyo CAF wasingetoa ile adhabu. Yani leo hii Simba wangekutana na vikwazo vikubwa, yani airport vingezidi, kwenye mahali ambao wamefikia vingezidi, lakini pia hali ingekuwa ya hatari zaidi siku ya mchezo tarehe 5 katika uwanja ambao unaenda kupigwa huu mchezo, kwa sababu mashabiki wanaotokea katika nchi za Kiarabu wanajulikana. Tena mataifa kama Tunisia, moja kati ya mataifa ambayo tunaamini kuna wale mashabiki vichaa, yani wale mashabiki machizi, vurugu, tunaamini hivyo. Kwa hiyo hii CAF waliangalia wakaona ya kwamba hebu mchezo huu wa Simba na wao Sfaxien, lakini Sfaxien dhidi ya Bravos waingie wachezaji, yani timu tu pasipokuwa na mashabiki. Nadhani hapa CAF walichungulia kwa jicho la tatu na kuona kabisa hapa cha kufanya.
Kabisa.
Wameangalia Tanzania, wakaangalia Simba, wakaona Simba msimu mwaka jana mashabiki wao walichukua tuzo ya mashabiki bora barani Afrika. Kumbuka mashabiki wa Simba ndio walichukua tuzo hiyo. Waliangalia kwamba historia ya mashabiki wa Simba iko vipi, historia ya mashabiki wa Tanzania yuko vipi. Hawana vurugu, hawana historia ya kuleta vurugu katika viwanja vyao vya nyumbani wanapocheza na timu ngeni. Wakaangalia wakajua ya kwamba mashabiki wa Sfaxien ya Tunisia ndio wameleta vurugu. Kama isingekuwa hivyo, Simba ingekuwa wa kwanza kufungiwa katika michezo ijayo ya kombe la CAF. Simba ingekuwa ya kwanza kupigwa bani, hata faini ingekuwa Simba ya kwanza. Lakini wamepigwa hawa Waarabu kwa sababu CAF wanajua shida za mataifa ya Kiarabu, sio Misri, sio Algeria, sio Morocco, sio Tunisia, sio mataifa yani yote ya Kiarabu, vurugu zake zinajulikana hivyo. Na ndio maana leo hii CAF wamekuja na hiyo. Simba anaenda kufaidika, naweza kusema katika mchezo wa marejeano uwanjani pasipokuwa na mashabiki, lakini shida kubwa ataianzia kuipata huku ambapo wameanzia kuipata sasa hivi airport, hotelini, hata kwenye safari kuwatoa hotelini kuwapeleka uwanjani.
Kuna shida kubwa Simba ambao watakutana nayo hasa hasa kwa mashabiki wa Sfaxien.
Vibali vilikuwa vinasumbua sana kwa maskauti waliotuma mara ya kwanza kufika hiyo hoteli, ndio maana hazikuwa taarifa maalum kwamba Simba anaondoka lini hivi. Imekuwa kama imeshtukiza watu, wameshangaa tu Simba imeondoka, lakini hoteli zilikuwa changamoto na wamepewa muda mchache sana. Mchezo unaweza ukaisha watu wakaondoka muda huo huo kutokana na hali ilivyo, na sipatii picha kwamba Sfaxien akipoteza huo mchezo hali itakuwaje ya mashabiki. Kikubwa tutawapa taarifa zaidi kitu ambacho kinachoendelea sasa hivi, ila hali si shwari huko nchini Tunisia kwa wachezaji.
Na hawako katika nafasi nzuri hata kwenye ligi ya kwao. Kumbuka ya kwanza jana nilikuwa naangalia taarifa ya kwamba wamepoteza karibini mechi tano, yani mechi tano ukijumlisha zile tatu za kombe la shirikisho, lakini pia kuna michezo miwili ya ligi ya Tunisia wamepoteza. Kwa hiyo hawako katika msimu mzuri mno mwaka huu. Kwa hiyo wakipoteza mchezo wa Simba, hii inaenda kuwatoa moja kwa moja ya kushindwa kufuzu katika hatua ya robo finali kombe la shirikisho, kwa sababu watakuwa wamepoteza michezo minne mfululizo, kuhakikisha kwamba hawakushinda mchezo wowote mpaka sasa hivi.
Ndio.
Hatari.
Hatari.
Bwana mfuatiliaji, hiyo ndio ambacho kinaendelea Tunisia, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kuwasili katika uwanja wa ndege wa Tunis, na kubwa zaidi tunaelewa ya kwamba waliowapeleka huko ni mchezo wa kombe la shirikisho kati yao na Sfaxien ambao unaenda kuchezwa tarehe 5. Moja kati ya michezo ambayo inatarajiwa kuwa migumu sana. Ndani ya uwanja ni Simba wenyewe, wachezaji wenyewe wapambane, kwa sababu wamepata favor hiyo ya kucheza pasipokuwa na mashabiki wa timu yao pinzani, nazungumzia Sfaxien. Lakini nje ya uwanja kuna vikwazo ambavyo Simba wameanza kukutana navyo. Hebu acha komenti yako kwa hicho ambacho kinaendelea Tunisia, lakini pia usisite kubonyeza maandishi ambayo yameandikwa neno subscribe, utakuwa umetisha zaidi. Asante.